Ishia 1.5 million. Mimi naweza nikakutajia bei ukahisi ni bei ya nyumba.
Stori mbili tatu. Atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake ni nani, anatokea wapi, familia gani? Ah, bwana, unaitwa nani?
Yeah, naitwa Bigmo, unaweza kuniita Big Mo by nickname na actually mimi natokea mtaa wa Masaki na huko ndo nilipozaliwa mimi. Yeah, nimezaliwa katika familia ya kitajiri sana, hali ya tulikuwa tunatumia kwenda sokoni. Kwa hiyo yeah, huo ni utambulisho wangu kwa ufupi, na hapo unavyoniona ndugu yangu, nimevaa vitu vya thamani sana, so actually mimi ni tajiri.
Unaonekana tu tajiri. Ukiangalia kuanzia juu mpaka chini, jinsi outfit yake alivyoipiga. Hebu kwanza tuambie hapo juu hapo umepiga kiasi gani, t-shirt, jeans, yani kila kitu tuambie, yani jinsi ulivyopiga.
Of course yes, napenda niwajulishe kuwa mashabiki zangu kwamba mimi yani hii shati ni like nakumbuka aliniletiaga my baby kutoka Marekani. Aliniambia ni like 100,000K, lakini mimi nikamwambia anyway, naweza nikakurudishia 1.5 million. Kwa hii niseme tu nili cost yake ni 1.5 million, lakini kuhusu suruali tusiongee bwana, naweza nikakutajia bei ukahisi ni bei ya nyumba. Kwa hiyo tusiongee sana, lakini actually nikiangalia chini mpaka juu ni kama milioni 30 za Kimarekani.
Watu wanataka kujua kiundani kuhusu maisha yako.
Unajua mimi maisha yangu ni ya kifahari, na nikisema niongee maisha yangu kiundani zaidi, watu wanaweza wakashtuka sana, wakapata heart stroke wanaita. Kwa hiyo tuishie tu nje ya maisha yangu. Hususan niliwahi kuingia
But mashabiki zako wanatamani kujua, una inspire watu wengi, wewe ni kioo cha jamii, watu wengi wakutazama wewe, watu wengi wataona vitu vingi kupitia kwako, watu wengi wanatamani kufanya mbinu zako, kufuata nyayo zako. Kwa hiyo wanaomba wajue vitu kadhaa kama hutojali.
Yeah, mi ni tajiri sana na nadhani maisha yangu mimi ni expensive, ni expensive sana.
Really bro, really bro.
Niwaambie tu mashabiki zangu kwamba mimi ni mpambanaji, na kuhusu maisha yangu ipo siku nitaweka wazi, ila kwa sasa hivi siko tayari. Ya. Na hata mimi nikikutanaga na mtu anataka kujua maisha yangu, na uwaga mimi na mtindo wa kutembea nikiwa sijavaa kofia, kwa sababu watu wanaweza wakashtuka, maana hii kofia yangu sipendi kuivaa. Hii kofia ni like 25.
Asante sana kwa muda.